Mataifa mengine ambayo yamewasha moto na unaonekana moto kwelikweli. Hiyo haujaliona MZEE wa UTOPOLO, pengine Stars itakwenda kukutana na kigingi huko inakokwenda mbele.
Unajua mpira kama nilivyokueleza, mpira una mambo ya kikatili. Unaweza ukamwona anaye focus kule, akija kutana na Stars anabondwa. Na kutolea mfano wale tulioanza nao wale nani wale watoto wa Burkina wale watoto wa Burkina Faso wale.
Burkina Faso.
Nilisema hawa leo kidogo ataniia ngumu ngumu, lakini mwisho wa siku ndo nikamkanda kwenye mechi ya Montana, nikasema huyu ndo tunabonda nyingi, lakini unaona ulikuwa unasema unabonda nyingi na umebonda chache. Unaona sasa mpira ulivyokuwa na mambo ya kikatili. Kwa sasa hao ambao tumeona kule kama kina Algeria wale, tumemwona yule mwingine na ana focus kule, lakini wanakwambia kila kitu ni mipango. Ukiweka mipango thabiti, tukajipanga barabara, hawa wote wanabondwa.
Hawa wote?
Yaani hawa wote wanabondwa kwa sababu wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Kwa sababu hii michuano ya chani haina mchanganyiko kwamba kama ligi ile ya AFCON kwamba unamtoa mchezaji kutoka nje za nje, si unapeleka unachanganyika. Hii ni ligi ya ndani. Sasa ukiangalia ligi ya ndani ni wachezaji wa kawaida tu, watu wengine kama yule Kenya akijichanganya na bonda, ule Uganda akijichanganya na kung'uta, ina akijichanganya na bufua, yaani kila aliokuwepo mbele yangu na bufua.
Ulizungumza faida ambazo tunazipata Watanzania si tu chani bali kafu inatuletea mambo mbalimbali ikiwemo draw ambayo imefanyika hapa nchini Tanzania. Draw umeiona MZEE wa Uto?
Kaka, leo nimeiona, lakini wakati naendelea nikawa nimeshaondoka zangu.